Sawa bana, dakika 90 zimemalizika. Nazareth Upete, umetazama mchezo wa wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Young Africans wanapoteza mchezo wa kwanza nyumbani dhidi ya timu nzuri sana ya Al Hilal Omdurman ambayo inaongozwa na kocha mzoefu Florent Ibenge. Wewe umeshuhudia dakika 90, tuambie watazamaji wanakutazama, nini ambacho kimetokea mpaka Yanga wamepoteza nyumbani kwa magoli 2-0, kitu ambacho mashabiki wenyewe mpaka sasa wamebaki na makundi, wako makundi makundi na wanaendelea kujadiliana na haijajulikana wanajadiliana nini.
Ya, ni vizuri kuweka sawa kwamba ni wawakilishi pekee waliobakia wa ligi ya mabingwa Afrika.
Kwa Tanzania.
Ukisema wawakilishi pekee, Azam pia alikuwa mwakilishi wetu huko. Kwa hiyo aliyebakia ni Young Africans. Anyways, ni mechi nzuri sana ambayo tumeiona hasa kwa sisi ambao tunapenda mpira na tumeenjoy kwa sababu kulikuwa na utofauti mkubwa wa kimbinu, lakini kiuchezaji kulikuwa na ufanano mwingi. Utofauti mkubwa wa kimbinu ni uwezo wa kulazimisha matokeo yawe na uwezo wa kutafuta tu kile ambacho nakihitaji. Ndicho ambacho alikuwa anafanikiwa sana Florent Ibenge. Mwalimu mwenye experience kubwa, ameshafanya hivyo akiwa na AS Vita, ameshafanya hivyo akiwa na timu nyingi zenye ubora mkubwa na amekuwa akifanya hivyo mara nyingi. Kwa hiyo si mwalimu mgeni, ni mwalimu mwenye experience, mwenye ubora pia, na anaendelea kujiupdate kila siku kadri siku zinavyozidi kwenda.
Sawa, Yanga wanapoteza kwa magoli 2-0, mashabiki pressure iko juu, lakini nimejaribu kupita pita kwenye makundi yao, nasikia wanasema kuna shida kubwa iko ndani ya Yanga, lakini viongozi hawataki kusema.
Sina uhakika sana kama ni shida, kwa sababu kinachoonekana ni shida ya ndani ya pitch. Sasa mimi siwezi kurely sana kwenye nini mashabiki wanasema, ila mie kazi yangu ni kuangalia tu kile ninachokiona ndani ya pitch. Kama kuna interpretation nyingine ambazo zinatokea nje ya uwanja, hizo ni za mashabiki zaidi, lakini kwa kile ambacho mimi nakiona ndani ya pitch ni kushindwa tu ku maintain game, kwa maana ya una matukio ambayo yanaweza kuua mechi. Sasa hayo ndio ukishindwa ku maintain matukio yanayoua mchezo, basi kuna asilimia nyingi sana usifanye kile ambacho unatakiwa kufanya kwa ubora mkubwa. Nimeona mathalan dakika 32 Yanga tayari walikuwa wameshafika golini mara 4, wakashindwa kufunga, sivyo? Sasa wewe ukishindwa kufunga, maana wawapa nafasi wenzio waweze kufanya vizuri zaidi kama watavuka na kuja kwenye eneo lako. Nafikiri hapa ndio tofauti kubwa iliyokuwepo.
Sawa. Sawa, umewatazama wachezaji wa Yanga kwenye ligi michezo 10 ambao wamecheza mpaka sasa na huu mchezo wa leo wa ligi ya mabingwa. Ukiwaangalia wachezaji wa Yanga tunaweza kusema ni uchovu, viwango vimeshuka, ama ni upepo mbaya unapita ndani ya kikosi cha Yanga?
Yote matatu yanaweza kawa ni majibu sahihi, lakini sahihi zaidi ni lile linaloonekana ndani ya kiwanja kwamba hawapo active ndani ya kiwanja, ni less active ama proactive, kwa sababu kwenye mpira wa miguu unahitaji kila dakika inayokwenda uwanjani wewe mchezoni. Sasa kama hawapo mchezoni, maana yake ndio hiyo tunasema inawezekana ni uwezo umeshuka, ama inawezekana hawapo tu kwenye ule ubora wao, ni upepo kama unavyosema. Lakini pia inawezekana shida ipo kwenye technical bench, walimu wameshindwa kuwapa kitu bora, kwa sababu hawa Young Africans walikuwa wanacheza vizuri tu mwanzoni mwa msimu. Tuliona dhidi ya Orlando Pirates mpira mkubwa, tuliona dhidi ya Azam mpira mkubwa, Augsburg walicheza nayo vizuri, TX Galaxy walicheza nayo vizuri. Sidhani kama ni shida ya wachezaji, kwa sababu wachezaji wote haiwezi kutokea tu wakashuka mnero wakawa wana kiwango kibovu. Hapana. Lakini pia hata ukiwatazama ndani ya kiwanja, mbona kuna wachezaji wanaocheza vizuri tu. Inawezekana ni wale wachezaji ambao walikuwa ni base ya matokeo ndio ambao wanapitia hiyo changamoto, kwa hiyo timu inashindwa kufunguka kwenye mapafu yake kama ambavyo ilikuwa inahitaji kufunguka.
Ukiwa na maana ya kwamba wale wachezaji ambao ndio walikuwa naibeba Yanga kwamba kwa sasa viwango vyao viko chini kidogo, ndio sababu ya hiki tunachokiona.
It's all about possibilities, kwa sababu justification ya kwamba nani ameshuka kiwango, labda utamtaja Aziz kwa sababu ndiye ambaye unaweza kutumia reference ya msimu uliopita, lakini Aziz Ki ndo inaonekana wazi kwa sababu hata uwezo wa kutuliza mpira, kufanya maamuzi ambayo alikuwa anayafanya hayafanyi tena. Kwa hiyo hakuna excuse kwa Aziz Ki, ni kweli hayupo kwenye kile kiwango chake.
Sawa. Sasa we kama mchambuzi, Na unawafuatilia wachezaji wengi si kwenye ligi tu ya Tanzania, wachezaji aina ya AZIZK Ki ambao wana mimi kwa upande wangu nikakiri ana talent kubwa ya mpira, lakini hiki ambacho tunakiona kwa sasa AZIZK Ki tunaweza tukasema amekumbwa na nini, ama ndivyo ambavyo tunatakiwa tukubali kwamba wachezaji ndivyo ambavyo huwa wanapitia, baadaye tutamuona AZIZK Ki yule tunayemfahamu.
Swala la kupitia ups and downs ni kitu cha kawaida kwenye mpira, lakini swala la utadumu mpaka lini kwenye hizo downs ndio swala ambalo linahitaji msaada zaidi wa technical bench ama psychology, kwa sababu ni swala la interpretation ya mchezaji mwenyewe pia anaipokeaje hiyo hali. Kama mchezaji anaona kwamba kwake ni changamoto ambayo anapaswa kuwajibika nayo, atawajibika nayo, lakini kama mchezaji anaona it's okay, it's fine, ana relax na anaona kuna sababu za kurelax, ni yeye mwenyewe zaidi. Lakini at the end of the day kinachosalia ni yeye kuweza kufanya tu vile vitu vya msingi vinavyohitajika kufanyika ili aweze kutoa matokeo yaliyo bora, na naamini kwamba mwalimu pia angeweza kufikiria tofauti, pengine angeweza kumweka nje ili kumsaidia zaidi, kwa sababu wakati mwingine mchezaji unamsaidia kwa kumweka bench, kumkumbusha kwamba uwezo wako ni mkubwa zaidi ya hiki unachokitoa.
Sawa, kuna moment ilitokea uwanjani wakati Young Africans wanafanya mabadiliko, mchezaji akatoka Pacome Zouzoua, lakini tukaona kuna kelele nyingi sana zikaibuka kwenye majukwaa, baadaye akarudishwa, tukamwona ametolewa Max Nzengeli. Wewe ulifuatilia tukio, nini ambacho kimetokea pale, labda kwa ambaye labda na yeye hajafahamu vizuri?
Kilichotokea, ukisema kilichotokea ni ile substitution aliyotaka kufanyika Pacome imegomewa na mashabiki, lakini pia na baadhi ya wasaidizi kwenye benchi la ufundi, akaingia mtu mwingine, lakini it's not a big deal kwa sababu kinachoangaliwa si kilichotokea, ni tafsiri ya kilichotokea, ambayo kwa uelewa wangu mdogo mimi naweza nikasema inawezekana mwalimu hakukuwa na proper communication na wenzie kwenye sabu ile, lakini pia inawezekana ni kupishana tu kimtazamo kwamba mimi nafikiri hivi, mimi nafikiri hivi. Kwa hiyo inavyotokea mwamuzi wa mwisho ni mwalimu, lakini reaction ya mashabiki inaweza kukukumbusha kwamba hata wao wanaona pia kile ambacho anakifanya sio sahihi. Lakini moreover pia inaweza ikawa ni sababu ya mwalimu anajaribu kutengeneza, hii ni timu yake mpya, kwa hiyo anajaribu kila mchezaji ni yupo kwenye trial and error, inaweza ikatokezea pia. Lakini
Kiufundi sasa huoni kama mwalimu labda alikuwa sahihi kwamba amtoe Pacome ndani asalie Max Nzengeli, kama ambavyo wengi wanasema kwa nini Max alitoka wakati ni engine ya timu?
mimi nilichokiona Max alitoka sio kwa sababu alitakiwa kutoka. Niliona Max ametoka kwa sababu hakutaka ionekane ile tukio kama ile rescue situation. Japo kama ungeniuliza sababu ilikuwa nani, mimi nadhani Dube ndo alikuwa anastahili kutoka zaidi au AZIZK Ki, lakini sio Max wala sio Pacome.
Sawa. Wamesaliwa na michezo mitano Young Africans ya ligi ya mabingwa.
La mwisho hilo sio
Sawa. Unawaona wapi sasa ndoto zao? Mwanzo wa msimu tuliwasikia wakiimba wanataka kwenda mpaka fainali ya ligi ya mabingwa, lakini unaona timu inavyocheza na wapinzani waliopo. Tunamzungumzia MC Alger ni bingwa wa ligi ya Algeria, tunamzungumzia mtu kama TP Mazembe ni bingwa wa ligi ya DRC Congo, tunawazungumzia hawa Al Hilal Omdurman mabingwa wa ligi ya Sudani ambao kwa sasa wanacheza Mauritania na wanaongoza ligi.
Mazembe.
Unawaona Young Africans robo finali
Why not? Waarabu wanasema limela. Yani, why not? Why you can't dream? Yani inawezekana kabisa kwa sababu it's a single game. Simba alipoteza hapa bao ngapi dhidi ya Raja Casablanca? Alipoteza bao 3, akaenda ugenini, nafikiri alisare, lakini akafanikiwa qualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Na yes, na kama mechi ya USM, ya MC Alger na Mazembe inaisha 0-0, maana yake kumbe chochote kinawezekana kwenye michuano hii.
ligi ya mabingwa
Kwa hiyo kwa mechi moja haitoshi kwa outclass kwenye michuano moja kwa moja. Na last season pia mpaka tunafika mechi ya tatu walikuwa hawajashinda mechi yoyote. Walianza kushinda mechi ya tatu kama nakumbuka vyema, kwa sababu walipoteza kule kwa CR Belouizdad, wakaenda wakasare na Ahli hapa, wakasafiri ugenini
CR Belouizdad kwa Medeama.
kwa Medeama wakasare, wanarudi hapa wakaanza kushinda mechi ya nne dhidi ya Medeama, wakaenda kupoteza kwa Al Ahli na wakaja wakashinda dhidi ya CR Belouizdad hapa. Kwa hiyo inawezekana kabisa, sioni sababu ambayo inaweza ikatufanya tukaanza kuwatoa moja kwa moja.
Kwa shukrani sana.